It will not happen. I want to promise you, President William Ruto, today here in Laikipia, you will not succeed in isolating the people of Mount Kenya from the rest of Kenya.
Hiyo mlima imeteleza na itateleza milele.
That is not the MP speaking. That is William Ruto. That is his plan. Na kwa jina la Yesu ashi.
Handu ha moke mamwakire thibitarĩ ta ĩno nĩ matũre kũu mathiũrũrũkaga kũu mĩcemanio hĩ hĩ gũkũhana gũgathiĩ.
Niwaambie hii siasa msiweke kwa roho.
Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF.
Sasa unanilaumu mimi namna gani? Si ni mwananchi ameamua na wamesema wamechoka na wewe, wanataka mwingine.
Mambo ya siasa ni kama upepo na mumeona tayari.
These are brokers.
Kama mmoja ambaye yuko kwa serikali, sitaki kuficha niseme everything is alright.
Katele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema.
I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye.
Na mimi mwenyewe nitaanzana na hiyo watu.
Kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector.
The people who are complaining are the fellows who have been stealing from us.
William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption?
My friends, move on.
We sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two.
Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Kazi haifanywi juu ya gari, inafanywa kwa maofisi, kwa mahospitali.
Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU.
Lakini mimi kitu najua leo, Mungu bado yuko Kenya. Mungu yuko Kenya. Kulingana kitu niliona jana.
Wale Cherera 4 walipoteza kazi yao kwa sababu walisema baba ameshida. Sasa amekaribia Ruto. Bwana, leta suluhu pia kwa hiyo maneno ya Cherera 4. Hawa watu wamehamishwa mpaka Kenya, wako ng'ambo.
Nataka sahi Gachagua aongelee wakina nani kama si kutetea watu wake. Siasa ni interest. Mtu wenu akiwa pale juu anaweka pale numbers, ninaongea. Mdomo haiongeangi.
Lakini tumesema msijali, pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe.
Tatoa milioni 20 kwanza.
Hiyo ni ufala la.
Lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Kule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa.
Ningetaka niombe rais wetu.
Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream.
Tukamchagua sisi wote kumira tadhura kudhuraku.
Mimi nilikuwa DO hapa.
Lakini rais wetu vile tulimchagua na vile alikalia kiti, yeye akarusha sisi nje, akaanza kurusha makamu wake nje, sisi wote kule kamati za bunge wote zote akafurusha sisi.
Iko Mungu mbinguni. Na kila mtu kwa hii dunia ako na nafasi yake. Wazungu wanasema every dog has his own day.
Rais wetu tuliamka sana.
Hakuna umbwa itakufa bila kupata mfupa siku moja.
Hata huyu mtu mkubwa sana pale Senate. Hiyo kiti akaiondoa akaipeana kwa wale watu ya handshake.
Ngojeni. Mungu atapanga maneno yenu pole pole.
Rais wetu tumekuwa tukikuheshimu hata we mwenyewe ukidhulumu sisi. Na ndio maana sisi hatujawahi enda pahali popote tunatukana wewe ama kuongea mabaya kuhusu wewe.
Watu watakaopata shida sana Ruto akichukua nchi hii ni Wakikuyu.
The only thing we do is to tell you the truth.
Sisi tutaambia Wakenya ukweli.
And therefore, Mr. President, ukisema tusikuulize maswali ya the high cost of living, ati sisi tunasaidiana na wewe kwa hiyo serikali tunafaa tukwambie kwa siri. Rais, tunakuonea wapi kwa siri?
Sasa walitaka nisimame pale nidanganye Wakenya ati uchumi ni mzuri. Mimi si Mkristo. Tena miaka niko nayo sasa, mimi naweza badilika nianze mambo ya uongo? Kama mtu wako na shida mimi kuongea ukweli, alaumu wazazi wangu ambao wamepumzika. Walinizaa na kunilea na kunifundisha kuongeaga ukweli.
Sisi hautusikizi. Wengine wetu hata ukiwa kwa mkutano ukituona unatoroka. How are we going to tell you ile mashida wa Kenya wa Murang'a na wa Kenya yote wanapitia?
Wale ambayo wako na shida na mambo ya ukweli mzoee mapema.
Uliona ni vyema mshikane na hiyo kitendawili.
Na huyo ndio makamu wako wa rais.
Consultations.
So rais, tafadhali beba mzigo yako ikiwa yote.
Unajua matokeo ilikuwa nani alishinda?
Tumetoka uchaguzi jana.
Nilikusupport nikakupigia kura.
Yeye mwenyewe najua anadanganya.
Basi sisi tukwambia hivi, asante sana.
Muko na hiyo habari?
Tunaenda maandamano.
Ni ule mtu ya kitendawili alishinda ama huyu ndiye alishinda?
Anadanganya tu.
What's wrong with you?
Sasa wewe ulijuaje kwanza?
Because as you know, the vote was secret ballot. So you don't know who voted and who voted against you.
Tafanya uchunguzi kabisa kabisa, pole pole, hatutakuwa na haraka.
Sisi tuko nyuma yako.
Simkuwe na kaheshima kidogo.
Pata afueni.
Mimi nilisupport huyu mtu wa kitendawili, nikakuta mtu ni mtu empty, hana mpango, kazi yake tu ni TV, mtialala, ria, uganga, nini.
Lipo kupigia kura Mheshimiwa Rais, huku tuitisha certificate ya form 4.
Nani alishinda?
Sasa umekalia kiti ndio umetambua kwamba kuna watu hawana PhD.
Please, wewe ni mzee, tungependa sana tukiheshimu, lakini wacha fujo.
Ndipo unatutusi.
Kasongo juzi anasema ati yeye amesoma, ako na PhD.
Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD. Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Watu wanauliza alisomea wapi? Na tena wanauliza alisoma nini?
Sasa naweza kupumua na kuangalia mambo maendeleo.
You sabotaged our plan.
Hatutaki ubaguzi katika taifa letu.
Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream.
Mimi mwenyewe nilimwambia usiguse mlima, akagusa.
Sasa kama mimi naambiwa ati Raila hatakikani mlima Kenya, nimefanya makosa gani?
Somebody may ask, why is Rigathi Gachagua, who has issues with the leadership of Raila Odinga, as a truthful man, had nothing against him.
Ukikufa uende pahali ukute Raila Amolo Odinga.
Ati Raila
jue huko sio biguni, umepotea.
Allah. It's only that we were competing for the same position between him and my boss.
Mimi naona miaka yake imesonga songa sana. Sasa miaka imesonga na hajanipigia kura.
Wacha kurandaranda hapa na pale, kutangatanga, ati wewe unasema mimi ndiye nitakuwa rais.
Ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. Ataona kilichomtoa kanga manyoya.
Unajuaje?
Tawamalizia asubuhi na mapema.
Si Wakenya ndio watachagua rais yao?
Asubuhi na mapema.
Wewe kwanza uko na contract na Mwenyezi Mungu wewe. Omba Mungu kwanza kupatie uhai.
Kama unaona sijafanya vizuri, hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua.
Majenzi.
Gen Z mko?
GN G ZX.
Waite majina mnataka, waite Gen Z.
It is not necessary.
Hatupangwingwi.
Spidi hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache.
Yesu Kristo Mwokozi wetu alikuwa mtu ya bottom up. Yesu Kristo Mwokozi wetu alikuwa mtu ya bottom up.
Hiyo ni uongo.
Hata mimi nimestuka.
Malaya watapiga kura, waizi watapiga kura, waongo watapiga kura. Hawa na mnasema ati nani ni Mungu alichagua. Mungu achague alafu kuwe na takataka zote hizi. Mimi mkinichagua mimi 2027, watoto wenyu watakuwa na laptop.
Get out.
Matibabu itakuwa ni free. Lakini magonjwa utafute mwenyewe. Wamama mtaenda maternity hamtalipa kitu, lakini miba ujitafutie.
Come on here, beg, they go, you go.
Utamwona tena kanisani akija kabeni wakati inakaribia.
Pastor Nganga here keeps giving me instructions. He doesn't know nowadays I'm a big man.
I am very sorry. Hata nasema sorry ya nini? I'm not sorry. I'm not sorry.
Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25.
Hiyo Biblia tupa. Funga nayo mandasi.
Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. Ataona kilichomtoa kanga manyoya.
Let me tell you, my friend, shida ya Kenya si ukabila. Shida ya Kenya si umaskini. Shida ya Kenya ni uongozi.
Have you finished?
Wengine wanaona tukiwa tunatii Ruto wakubwa wetu wa chama wanafikiria sisi ni kumbavu.
Ukiona Ruto wajumbe wakiongea hedi amekuaga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye.
Nilipatia instructions hawa Kindiki na huyo Omolo.
We know what we are doing.
Nilikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Eh? Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu.
Sasa mi nauliza jameni,
Unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia.
Mimi nilikuwa najua.
Wewe kwenda kila pahali mwambie watu wetu hii serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia.
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Hii kura iko na maana. Nyinyi hamwezi piga kelele huko, mupige kelele, mnasema William Ruto ni bure, hawezi, mnaita yeye majina, alafu akipata akigawa, mnapiga laini ati mko pale mbele, ati mnataka mpite wale walisema anafaa, ati mkuwe pale mbele. Inawezekana? Mimi kazi yangu pale kwa Ikulu ni hiyo, ni kupanga hiyo laini hapo, ni kazi mimi napanga hapo. Mimi naangalia kwa laini, nikiona wewe ulipanda natoa wewe nyuma, napeleka wewe mbele. Nikiona wewe hukupanda na kutoa na kurudisha nyuma, ufanye nini? Niendelee.
Siku ingine ameenda amesema huyu anasema shares, he is primitive and retrogressive.
Yo, ni community fulani inataka kufukuzwa, si ni community fulani ndio inapangiwa? Hapana. Kuna mtu hapa ameambiwa ya kwamba aende apangie community yoyote, eh?
Na yeye ndiye alikuwa ameniambia sema hii. Akaenda akaniambia hii mzee ya kitendawili tangaza, hakuna siku tutamkubalia kuja Ikulu.
Ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko, nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto, na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yeyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga hiyo Ikulu, nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu, wakionekana tu karibu naambiwa, kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano, si ataharibu?
Nikija kushangaa naona yeye na Museveni na ile ng'ombe kubwa iko na mapembe. Mimi nikaona hii mtu nikimfuata nitapotea. Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia, mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo ingine. Hao wabunge wote mnaona wakiongea, yeye ndiye anawaandikia what to say. When that mheshimiwa ya Western anasema ati Mount Kenya itakuwa isolated,
We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House. Wanapoingia State House, tunawapatia amani, hata kama hawawezi, sisi tunawapatia amani, wanamaliza muhula wao. Lakini kabila ingine ikiingia pale, kazi yao ni kuchokora. Hata kama mambo yanaenda sawa, kwa sababu wao ndio waliharibu, wanaleta uchochezi. Na hatutakubali ati baada sasa ya William, ati sasa tena hiyo mlima imeteleza na itateleza milele.
that is not the MP speaking. That is William Ruto. That is his plan. Na kwa jina la Yesu ashi, it will not happen. I want to promise you, President William Ruto, today here in Laikipia, you will not succeed in isolating the people of Mount Kenya from the rest of Kenya.